Ni MCL Digital na ni Bambika 101. Mimi ni Innocent Mashauri na ni nafasi nyingine nzuri kabisa tumekutana na moja kati ya staff wenzangu wakubwa sana katika industry. Sijui niseme industry, maana hii neno pia kama linanichanganya. Ukishasema industry bwana kwenye gospel inaweza ikaleta maana nyingine tofauti. Yote tutayafahamu. Niko na Ima na anafahamika kama Ima Top Bass, lakini sijawahi kupata nafasi ya kujua jina la pili. Yaani Ima Top Bass, Ima Bass, yani wewe unafahamika kama nani? Kwanza tuanzie hapo.
Kiukweli watu wengi wananijua kama Ima Bass. Umeona? Ima Bass ndio inafahamika sana yani. Ima Bass ndio famous na Ima Bass ndio jina ambalo watu wengi wanalijua.
Yeah.
Hii Top Bass ilikuwa ni katika harakati za sisi wenyewe kutafuta brand, unajua kipindi hicho kutafuta brand nini, ndio ikatokea Top Bass sasa.
Kweli. Yeah. Okay. Lakini jina lako halisi?
Yeah, Top Bass ikatokea hapo kujificha ili Ima Bass ifanyaje?
Ipenye.
Ima Bass itulie chini, ile hii Top Bass iwe na cover pale.
Okay. Top Bass ndio ikae juu.
Lakini end of the day Top Bass sasa hivi imebaki kuwa brand ya kipindi changu kipya cha tutorial za bass.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tumebaki tu Top Bass Training Class. Kwa hiyo itakuwa ni jina la darasa, alafu Ima Bass sasa yule he's back, you know.
Okay. Okay.
Yeah.
So by the way, full name ni
Full name ni Emmanuel M. Road Materu.
Bwana Bwana. Acha kabisa.
Yes, Mchaga aliyokoka, Mchaga anayepiga bass. Mchaga mwanamuziki, ushamuona?
Na I say ndo nakuona wewe bwana.
The best.
Anyway, sawa. Turudi nyuma kidogo.
Yes.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wali make headline sana kipindi cha kati hapa kwa sababu ya matukio ambayo yalijitokeza.
Yeah. Yeah.
Nikikurudisha nyuma kidogo, hivi ni wewe ndo uliapply WCB ama wao ndo walikuapproach wewe?
Yeah. Wao ndo walini approach mimi.
Seriously?
Yeah. Sure. That's true.
Kwako una uwezo, wakauonea uwezo kanisani.
Waligundua uwezo uliopo kwa mtumishi wa Mungu. Wakaamua washare na mtumishi wa Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na siku umeanza rasmi kufanya nao kazi, kuna kitu uliposti, yani kama kutuale tu watu wako.
Yes.
By the way, sikumbuki hiyo, uliandika nini au uliposti kitu gani?
Yeah. Almost nakumbuka wakati nimeanza nao kazi, niliposti picha ambayo nilikuwa niko zangu stage na naanza kufanya kazi na WCB.
Okay. Oh yeah.
So far nilikuwa nafanya kazi na Diamond.
Okay.
Sasa kabla hata sijaiposti kwanza ile picha, though Diamond mwenyewe kuna picha moja aliposti, mimi nikaonekana niko nyuma. Ile picha ndio ileta kizaazaa. Kumbuka siku hiyo tulikuwa tuko kwenye practice, tuna rehearsal, tulikuwa tuna rehearsal kwenye show, ilikuwa ni show ya Malawi.
Bwana bwana.
Ilikuwa ndo tuende show yetu ya kwanza Malawi kwa 2017 hiyo brother.
Yeah.
Umeona? Akamuita photographer wake kipindi hicho, akaja pale akapiga picha. Sisi tulikuwa tunafanya rehearsal, niko zangu nyuma pale, mtumishi wa Mungu niko nyuma, yeye yuko mbele pale anaimba nyimbo zake zile matatu nini.
Bwana bwana.
Watu wakaicrop ile, bwana tumeona hii picha kwa Diamond, bwana Ima siku hizi huko huku.
Ay ay ay.
Nika mute. Umeona, kuna siku nikajitoa ufahamu, tulifanya show ya kwanza Malawi, show ya pili sasa.
Bwana bwana.
So kuna baadhi ya watu walianza kujua, huyu jamaa mbona siku hizi hatumuelewi. Unajua, show ya pili Zanzibar ile tulipiga Zanzibar pale, ndo nikaposti ile picha yangu ya kwanza, nimevaa zangu full white nini, niko na bass, niko na nyingine nilikuwa niko na black shirt nini, miwani nini, kikazi zaidi.
Yeah. Kumbuka. Kikazi zaidi.
Alafu mimi ndo nilianzisha msemo wa kazi kazi kazini.
Kazi kazini.
Ya watu ndo walitolea pale kazi kazini.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulivyoanza kazi na Diamond ama na WCB.
Yes.
Kuna time ulikuwa unaipata ya church ya huduma huku kwetu ama ndo uliingia moja kwa moja?
Of course wakati naanza almost nilikuwa niko very makini sana yani.
Okay.
Nilikuwa nahakikisha kabisa time yangu ya church iko pale pale.
Iko church, yeah.
So far church tena sikupata tena time ya sikupata kibali cha kwenda kuhudumu kwa sababu niliambiwa nichague moja.
Oh.
Kama unataka kufanya kazi na ya kidunia uchague dunia, kama unataka kufanya kazi ya gospel ufanye gospel.
Yeah.
So far ikabidi mimi ni move on. Kwa hiyo nikawa naenda church as a Jumapili kama mshirika mwingine tu, na nilihudhuria karibia takriban mwaka mzima kama mshirika mwingine.
Okay, yeah. Okay.
Ya baada ya huu mwaka ukajikuta tu ratiba zinaanza kuwa tight nini, Jumapili unajikuta huko nje ya nchi.
Hakuna.
Baadaye unarudi mwisho wa siku Church tena hata nikawa siendi kabisa, niko zangu nyumbani, yani hivyo.
Yeah.
Yeah.
Nimeshawahi kufanya interview na yeye nakumbuka na
Yeah, I remember that. Nakumbuka.
Imo yeye ni moja kati ya watu ambao alinipa tabu sana kukuelewa.
Nakumbuka. Say. Hakika.
Na kati ya majibu ambayo ulinipatia by the way kwa niaba ya wanaotufuatilia, uliniambia kwamba ni kazi kazini sawa, lakini unatafuta ugali wa mtoto, chakula cha mtoto, good life na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Sure.
Back to business. Sasa umehama. Means umepata ulichokuwa unakitafuta ama unahisi kuna njia nyingine ambayo una uwezo wa kuitumia kwenye gospel na ukapata unachokihitaji?
Kiukweli kwanza, yani sijahama kwenye kutoka WCB kwa sababu ya nimepata nilichokipata. Hapana. Though ni wito. Unajua unapokuwa unaitwa bwana, Mungu anaweza kukuita kwenye mazingira fulani hivi ya ajabu sana.
Yeah.
Kwa wapendwa wanaelewa hiyo kitu.
Yes, kabisa.
So WCB nilikuwa nimeingia kwa aim ya kufanya kazi kama kazi kabisa. So far nilikuwa nafanya kazi. Na mazingira ya kufanya kazi kwangu na WCB kidogo ni mazingira ambayo kwa mtoto wa kanisani au church boy, ni mazingira hatarishi sana. So far unaweza ukajihide, unaweza ukafanya vyovyote vile, bado utakuwa uko kwenye mazingira hatarishi. Wanasema ukikaa na mwizi utakuwa kama utakuwa mwizi na yeye.
Yeah, kabisa.
Umeona? So far kuna vitu vilikuwa vinaendelea, nikaona isiwe tabu. Vitu vikawa vinaenda ndivyo sivyo. Unajua mpaka nyumbani mke wangu akaanza kusema, hii sasa hivi umeanza kubadilika. Umeona? So far vitu vilikuwa vina change. Baadaye wife akaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuniombea mimi.
Bwana bwana.
Bwana wito ukaanza kukuita. Yaani unaanza tu alert inagonga tu. Te, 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 brother, hapa sio kwako. You have to back.
Alert ikaanza ku click.
Yaani alert ilikuwa inaanza kulia. Mwisho wa siku ikabidi sasa nirudi, nimerudi kwenye reli yenyewe ambayo Mungu anataka mimi nimtumikie. Yeah.
Hakuna baadhi ya wapigaji wenzako wengine ambao baada ya kukuona kwa Diamond wakawish, yani ingekuwa ni kama wao wafanyie hata connection nini?
I say ilikuwa sio wapigaji tu, ni karibia musician wote. Nilikuwa nimeinfluence wa musician wengi.
Okay.
Kwa sababu baada ya mimi kuingia kwa Diamond, people unajua walikuwa wanafanyaga kazi lakini walikuwa wanafanya kimya kimya huku chini, unajua chini ya maji huku, yani wako kimya kimya, wanaenda wanapiga gigi zao wanarudi church.
Oh yeah. Oh yeah.
So far wakati mimi nimeingia na Diamond, Diamond is famous guy na ni mtu ambaye anajulikana. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mimi nilikuwa nimejiamini kwamba mimi I'm here, niko na huyu jamaa, he's a famous. So mimi sina budi kufanya naye kazi. Nikaanza kufanya kazi, kwa hiyo watu wakaanza kuwa inspired kwa sababu kuna mtu ambaye very famous na ni mtu potential katika nchi, unajua.
Yeah. Very true.
Kwa hiyo musician wengi wakawa wanakuwa na ile shauku, brother na mimi natamani niwe kama wewe, brother na mimi natamani niwe hivi. Na mimi nikaanza kupandikiza tena issue ya jamani, sikilizeni, fanyeni kazi, acheni mambo ya kijinga. Unajua, masuala ya kutumiwa tumiwa ovyo, acheni. Umeona?
I say
Lakini sasa mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu akili yangu niliiweka mimi, nilikuwa nategemea akili yangu mwenyewe, yani kwamba mimi natakiwa nifanye kazi ili mtoto aende shule, familia yangu iwe vizuri. Sikumtegemea Mungu. That's a problem.
Okay.
Umeona?
Sure.
So kuna vitu vingine ukimwacha Mungu, Mungu naye anakuacha. Unafanya, utafanya, lakini kuna sehemu ambayo huwezi kutoboa.
Very true, yeah.
Yaani huwezi kutoboa kama uko out of God. So anafanya kitu ambacho kilikuwa kinatokana na akili yangu yani. Yeah.
Okay.
So far, Mungu ametuita bana.
Kwa hiyo ukawa unawashauri bwana, fanyeni kazi na vitu kama hivyo.
Almost nilikuwa na washauri. Almost mimi nilikuwa na washauri kwa sababu sasa si uko kwenye kazi, uko kwenye business na kioo kikubwa pale watu wanakuona, everybody anakuona.
Kabisa.
Kwa hiyo wengi, brother mimi natamani na mimi nini, nikamwambia bana, piga kazi, acha mambo yako ya ajabu.
Kabisa. Okay.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi na WCB kwa ujumla au Diamond tu peke yake kwenye kazi zake?
Almost nilikuwa nafanya kazi na Diamond peke yake kwa sababu contract yangu mimi ilikuwa ni ya mimi na Diamond. So far kwa sababu tuko kwenye kampuni, inapotokea emergency, mtu anapata emergency, sometimes tuko tunawasaidia wasanii wengine wako wake ambao walikuwa wako chini.
Okay.
Sure.
Uliterminate mkataba ama ulivyoisha ndo wewe ukastop kufanya kazi?
Almost mkataba wetu sisi ulikuwa ni wa kila mwaka. Mwaka ukiisha Mwaka ukiisha una sign.
Una sign upya, okay.
So far mwaka huu kulikuwa na mambo mengi yameingiliana hapo kati, contract ilikuwepo, lakini hatukuwa serious kivile. Baada ya Mungu kupiga ding ding, brother, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Ikabidi to no way out, ikabidi tuambie brother, me from now I'm back to Jesus.
Yeah. Back to Jesus.
Yani narudi kwa Yesu yani.
Mapokezi ya kauli yako kwa Diamond na uongozi wake ilikuwaje?
Mapokezi ilikuwa ni yani alipokea vizuri, huwezi amini. Kwa baada ya kumwambia brother bana, mimi naamua kurudi kwa Jesus.
Kweli?
Nimeamua kurudi church kutumika. Akasema okay, it's fine. Kama ni hivyo brother, kila laheri. Yani mimi nakutakia maisha mema kabisa, yani no problem, yani Mungu awe pamoja na wewe. Yeye mwenyewe pia akasema bana, nilipata nafasi na yeye kumpiga injili kidogo. Nikamwambia brother, hata wewe pia Mungu anakupenda.
Bwana bwana.
Siku ukiwa tayari nini, you just let me know, mimi nitakuongoza kwa sala ya toba. Akaniambia brother, all out soon as possible nitakuja huko. Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani.
Kwa hiyo tumtegemee Diamond Platnumz katika gospel.
Very of course kama ameanza kudeclare mwenyewe, unajua unasemaga ukiri, yani kuna ushindi ndani ya ukiri wako.
Yeah. Yeah. Yeah, ndani ya kukiri, ya sure.
Yeah. So tutegemee kwa sababu amekiri mwenyewe na tunaamini.
Okay.
Yeah.
Good. Umekuwa na exposure kubwa sana Top Base kwenye industry, lakini pia kwa mataifa mbalimbali umeona mziki wa wenzetu unavyokuwa na kuongezeka, then umebaki kwenye injili.
Yeah. Yeah. Sure.
Unahisi tunakudai ama unadaiwa na injili kwa kiwango gani vile ambavyo una nafasi ya kupush muziki wa injili kukua international?
I say nina mzigo mzito sana kwa sababu mimi naweza nikasema pia nimekuwepo kule, Mungu alikuwa na pia alikuwa ananifundisha kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kwenye huduma yetu ya gospel, hatuwezi kusema gospel industry kwa sababu ukisema gospel industry umeshajumuisha issue ya biashara huko ndani, tatizo jingine hilo.
Yeah. Tatizo lingine.
Kwa hiyo tunasema kwenye huduma yetu ya utumishi wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya upigaji, kwa njia ya neno, tunawiwa kufanya vitu vingi sana kwa sababu kuna vitu vingi bado hatujaweza kuvifanya kwa quality.
Yeah. Okay.
Kwa kulingana mimi ni miaka mitatu ambayo nilikuwa huko na nili experience, napata experience brother, kuna vitu vingi sana vinatakiwa vifanyike.
Yeah.
Mimi na mzigo mkubwa sana na hii kitu, hii huduma ya gospel.
That's good.
Brother, say yani kuna kitu kikubwa sana na huyo kukifanya na nahisi bado hatujakifanya. Hata ambao wanakifanya bado ni at least kuna ambao ni kuna watumishi wachache ambao sasa hivi wameanza kufanya. Mungu ametuita tufanye ibada. Umeona, so far watu wameingiza humo ndani akili zao kutengeneza fedha through
Mimi nadhani tusiwa mention ambao unahisi hawafanyi, ila wanaofanya naomba tuwa mention kama
tuwezi kuwa mention. Wanaofanya bana, kuna brother mmoja anaitwa Brother Mwangosi, Paul Mwangosi, that guy for real anafanya ibada, yani that's a real ibada.
Paul Mwangosi. Yeah, sure. Anafanya ibada.
Kuna brother mwingine anaitwa huyu wa Mwanza huyu Duncan, yeah, Duncan anafanya ibada na ule ndo wito ambao tumeitiwa sisi wote.
Boaz. Yeah, Boaz Duncan. Sure. Okay. Sure.
So far problem inapokuja ni watu wanaingiza njaa, na ukishaanza kujiangalia wewe, pale ndipo problem inapokuja. Mungu amesema tutafute ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, hayo mengine yote atatuzidishia. Means kwamba wewe shughulika na Mungu, shughulika na mission ya Mungu. Yani deal na vitu vya kwake. Ukideal na vitu vyake, brother, atafanya tu, atafanya.
Sasa.
Hakuna mtu ambaye aliitwa Mungu akamwacha, unless otherwise labda wewe umejiita. Ukijiita uta struggle sana.
Uta struggle sana.
So kwenye hii huduma kuna vitu vingi sana tunatakiwa tujifunze, especially vya kumfanyia Mungu ibada.
Yeah. Okay.
Tumfanyie Mungu ibada. Ukimfanyia Mungu ibada, Mungu anasema anaketi katika sifa.
Okay.
He's there. Sasa kama anaketi katika sifa means kwamba chochote kile ambacho unakihitaji yupo hapo. Tena kabla hujamuomba anajua. Hebu imagine mimi na wewe tu sasa hivi tunafanya mazoezi pale kanisani, alafu unaona ninasinzia. Kuna haja ya kuambia ninasinzia?
Hakuna haja.
It's like God.
Yeah.
Mungu anaona kabisa huyu jamaa sasa hivi ana uhitaji wa kitu fulani. Kwa kuwa Mungu wetu anapenda sifa. Unajua Mungu, Wakongo wanasemaga le grand mopao. Le grand mopao anapenda maujiko yani.
Yeah, sasa.
Unajua ukimsifia tu anajua huyu jamaa una shida. Hebu angalia, ngoja turudi kwanza, samahani na kurudisha kidogo.
Sawa. Na.
Kwa tafsiri ya kidunia kuna wale watu wanaitwaga mapapaa.
Mapapaa.
Umeona? Kwa kipindi hicho wakati tunafanya miziki, ili papa amtunze, ampe mtu anachokitaka, lazima yule mtu anayemwimbia lazima aanze papa fulani, papa fulani, unashangaa, papa njoo vile anakuja.
Papa fulani anatoka pale mbele anakata noti.
Umenisoma? Sasa hiyo ni hali ya kibinadamu.
Yeah.
Hebu angalia kimungu. Unafikiri Mungu ni aje?
The way ukimsifia Mungu.
Sasa uanze kuambia Mungu wewe ni Mungu wa ajabu. Yaani Mungu umetuumba sisi kwa namna ya ajabu. Hebu angalia binadamu ulivyoumba kwa namna ya ajabu yani. Angalia dunia ulivyoiumba kwa namna ya ajabu. Angalia kila kitu kinafanyika at the same time. Sisi wewe unawaza kivyako, mimi nawaza kivyangu, lakini wote Mungu anatusikiliza at the same time.
Tupo kwenye line moja, yeah.
Imagine.
Sure. Nakuelewa.
What if sasa unamwambia mzee baba wewe ni noma? Kinachotokea anachotaka eti sisi tuwe real.
Yeah.
Tatizo watu wengi hawako real, alafu wanakuwa wanamdoubt. Unavyoamua kumtafuta Mungu, mtafute Mungu 100%.
Percent sure.
Usiweke doubt hata kidogo. Unapomdoubt brother, yeah, naye anakuwa anakudoubt.
Mnadautiana.
Mnadautiana, anakusikilizia na yeye. Sio nisoma.
Okay, sawa sawa.
Iko hivyo.
Fresh. Reaction ya watu kama sisi, maana mimi ni mmoja kati ya watu ambao reaction yangu kama nilikuwa sijaielewa hivi, siku naiona post yako mpya ya wewe kurudi kwenye huduma rasmi.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Unajua, kwa wengine ilikuwaje?
Yes.
Tukiachana na reaction yangu mimi ambayo nilikutext pia, kwa wengine ilikuwaje?
Yeah, I say reaction ni kwa baadhi ya wale watu ambao sasa walikuwa wamekuwa influenced na mimi kufanya kazi na masuperstar, kufanya kazi na famous guy, kufanya kazi na watu wakubwa, ilikuwa shocked.
Yeah. Okay.
Ina brother, what's up? Nini shida?
Nini tatizo?
Nini tatizo? Wapi brother? Nini?
Unaachaje tunapopataka?
Ngoja kwanza. Au Monde akulipi vizuri nini?
Bwana bwana.
Brother, kwani kuna nini? Nikamwambia sikilizeni. Maswala hata kunilipa vizuri au ananilipa vizuri sio kabisa yani.
Sio kabisa.
Mimi nimeitwa.
Bwana bwana.
Ilikuwa shocked, watu wengi walikuwa shocked brother. Wengi, lakini wale ambao walikuwa wamempenda Imabase yule wa kwenye huduma walifurahi sana. Yaani kulikuwa kuna disadvantage na advantage.
Na advantage pia.
Mimi disadvantages kwangu hazina issue za watu kwamba sasa mwanangu unakuaje nini na nini. Mimi ilikuwa advantage, nimshukuru Mungu kwa sababu pia sio mimi ambaye niliamua kuanza kutype. Niliongozwa na Roho.
Yeah.
Niliambiwa type hivi na hivi na hivi, declare, kwa sababu wakati tunaenda ulideclare, na nilideclare kiasi ya kwamba ilianzishwa hadi mada kwenye magrupu ya WhatsApp.
Already clear. Yeah.
Je, ni sahihi mtoto wa madhabahuni kupiga secular na gospel? Hiyo mada ilizunguka karibia miaka miwili, yani 2017 2018. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna baadhi ya interview uliniona.
Najua kila kitu.
Huyu jamaa ni shahidi.
Yeah. Yeah, nilikuwa nakutafuta kwenye engo zako Ima.
Ulikuwa unanitafuta kwenye engo.
Siamini maamuzi uliyochukua.
Lakini end of the day Mungu ametuchofua huko, ametuchomoa huko pap.
Yeah, kwa kweli. Yeah.
Tili tutati imeleta feedback kubwa, watu wengi wamefurahishwa na maamuzi, wengi wakaanza kunitia moyo, wengine wakaanza kusikitika sasa brother huyu atakuwa labda anafanya issue kwa emotion, huyu jamaa atakuwa ni emotion tu.
Okay.
Wengi mpaka sasa hivi wanasikilizia huyu jamaa lazima tu atarudi, hawezi.
Yeah. Lazima atarudi. Yeah.
Lakini never, never.
Wapi? Ushafanya maamuzi.
Sio mimi nilifanya maamuzi, ni Mungu. Unajua Mungu akikuita bro, hauwezaki kugeuka nyuma.
Sawa sawa.
Wote walioitwa hawajawahi kugeukaga nyuma brother. Wanasongaga mbele. So kuna vitu vingi utavipitia hapo, lakini end of the day yeye mwenyewe anasema utapita katika moto hautakuunguza bro.
Yeah, kweli.
Iko hivyo.
So unatumia nguvu kubwa sana sasa hivi kuanza kuwaelewesha watu ambao uliwa influence kwenda kule, kuanza kuwapa ukweli.
Yaani huwezi amini mimi hata situmii nguvu kubwa. Yaani mimi kitu ambacho nakifanya ninafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo wao wapo wengi wanajua mimi sasa hivi natumia nguvu kubwa ni kujielezea kwamba nimebadilika, yani Ima sasa hivi amechange.
Okay.
Hapana, mimi situmii hata nguvu kubwa. Huwezi amini, since nimeamua kumsikiliza Mungu na kumsikiliza Roho Mtakatifu, vitu vyenyewe vina flow. Kwa hiyo kwa huyu mtu ambaye yuko huku nje ambaye Hajapataga bahati ya kumsikiliza Mungu, labda kusikiliza sauti ya Mungu yenyewe inasema nini, au kumsikiliza Roho Mtakatifu, lazima brother utasumbuka, kwa sababu naamini 100% ukiweza kuisikia sauti ya Mungu, vitu vyake bro vinaendaga hivi vinyewe yani.
Okay. Vinanyoka.
Yani hauta struggle. Ukiona unafanya kitu una struggle sana, ujue kuna namna usikiaji wako haukuwa mzuri.
Kuna namna hujakaa sawa.
Yani kuna namna hujakaa sawa.
Vya Mungu vina flow.
Yani Mungu flow yake iko hapa. Nakwambia hawai wala achelewi.
Wow.
Na akikwambia atafanya, atafanya.
Yeah.
Akikwambia fanya kitu, usianze kumwekea doubt. Mimi sikumwekea doubt. Nakumbuka nilirudi nyumbani, ilikuwa ni Jumapili, nikajikuta na nimekaa naambiwa fanya hiki na hiki na hiki. Lengo langu ilikuwa ni posti tu kama ninavyoposti kawaida.
Yeah.
Hilo ndio lilikuwa lengo. Nimechukua picha, kwenye kuandika caption pale ndio ilikuwa tatizo. Akaniambia nataka uandike hivi na hivi. Andika hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nikawa najikuta yani una type tu, rrrr, ni type ukurasa mmoja mkubwa, alafu ulikuwa una content nyingi kiasi ya kwamba hiyo content sasa hivi ukiniambia brother nataka urudie kile ulichokiandika, yani achana kuangalia sasa, angalia, anza kuandika sasa hivi bwana, mimi sasa hivi nimeamua kuokoka, sitaweza. Yani it's very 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 impossible, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vina sensi kubwa.
Okay.
Nilideclare siku ya kwanza, siku ya pili Mungu akanipa maelekezo, akaniambia sasa waambie wenzako kwamba Mungu hapendi michanganyo.
Okay.
Kuna hiki na hiki na hiki na hiki wanakifanya sio sahihi. Musician hawa walikuwa wanafanya hiki na hiki na hiki. Kuna vitu vingi sana nilivyoorodhesha pale. Mtu akitembelea kwenye page yangu atakutana na hiyo post. Niongea vitu vingi sana ambavyo yeye mwenyewe ndo aliniambia nivifanye. Since nimevifanya, musician wenzangu, yani unajua nimekuja kuwa wengi wananichekea kinafiki, lakini imewa affect.
Yeah.
Wameona kama sasa nimewaanika.
Oh yeah, sure.
Umeona? Sasa wao wenyewe wanajua ni mimi nimewaanika, lakini sio mimi. Mimi nimepewa maelekezo tu na mzee wa siku.
Kumbe sio wewe. Bwana bwana.
Siwezi kuanza kumsikiliza mzee wa siku eti nikusikilize wewe mshikaji wangu.
Haiwezi kaa hivyo.
Mzee wa siku ataniadhibu mimi.
Yeah, kweli kweli.
Yeah.
Bana Ima, mimi la ziada sina bro. Yeah, asante kwa kuja. Kama kuna chochote unaweza kawaambia watazamaji wa 101 Bambika, basi unaweza ukacheck nao.
Bambika. Natakiwa mbambike na Yesu bana. Kibambika na Yesu kila kitu kiko super, yani very smooth.
Kiko super.
Don't give up.
Alafu unajua ulivyorudi tumekupa jina la pasta, yani bishop wetu kabisa.
Hapo amini everybody sasa hivi ananiita pastor, yani.
Inabidi iwe hivyo. Hakuna namna.
Anyway, lakini tunalipa gharama sasa hivi. Watu wengi unajua akiniona, unajua nimeisha eh? Au unaonaje?
Sio sana, sio sana Ima.
Nimeisha brother, nimekuwa modo.
Amna, sio sana.
Anyway, namshukuru Mungu nimemaliza jana, nimetoka kumaliza siku 21 za maombi ambayo Mungu pia alikuwa ameniambia nitakuwa nifanye maombi ya siku 21 kufunga kavu.
Fresh. Okay. Okay.
Yes.
Bwana bwana.
That's why
Usipoambiwa usifunge. Don't try this at home.
don't try.
Usipoambiwa na Mungu usifunge siku 21.
Don't try.
Don't try this at home. Hutaamini.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa. Brother, kufunga. Una maombi. Alafu sasa imagine sio kufunga tu.
Bwana bwana.
Unaamka saa 9 usiku. Kuna ambao wanafanyaga maombi saa 6. Da, na hiyo nilikuwa naonea wivu. Yani nikasema Mungu mbona unawapa taski rahisi saa 6.
Saa 6, saa 9.
Sasa tunajua unaweza mtu ukadelay hata kurudi kutoka kazini ukapiga zako saa 6, saa 7, saa 8 ukidondosha moja kwa moja.
Saa 6 papa ukidondosha asubuhi.
Sasa anataka wewe udondoshe, unakuta unarudi saa 6, inabidi udondoshe hata lisali moja au masaa mawili.
Hapo.
Alafu unaweka alarm kwenye simu. Ile alarm ilikuwa inakera. Ikifika huo muda inapiga kelele, huna budi unaamka brother.
Inabidi uamke, yeah.
Unapiga maombi kuanzia saa 9 hadi saa 11 alfajiri.
Bwana bwana.
Kwa mtu ambaye hujaitwa brother, yani kama unaongozwa kwa emotion sio rahisi hata kidogo.
Sio rahisi. Anyway.
But we thank God I've done it.
Yeah. We made it.
Sasa tunasikilizia matokeo.
Kweli yeah.
Yeah.
Na wakati yanaendelea kutokea matokeo basi tuendelea kutafutana.
Yeah, kabisa kabisa. Pia ni.